Asante sana wana IBM channel, asante sana wababe wa kivita basi na historia ya dunia. Lakini kwa machache ni wazi kwamba bado huko mambo ni mukide mukide, lakini pia bado kama tulivyosema mwanzo kwanza, the winter is coming, kwa maana kwamba tayari msimu wa baridi umeshaingia barani Ulaya, lakini pia vile vile msimu wa baridi umeshaingia nchini Marekani. Katika baadhi ya maeneo serikali imetangaza kile wanachokiita state of emergency, kwa maana kwamba baridi imekuwa ni kali sana kote huko barani Ulaya na maeneo mengi sana huko nchini Marekani. Lakini kubwa zaidi ama kubwa kuliko kama nilivyokuwa nimezungumza hapo mwanzo kabisa ya kwamba kinachoendelea kikubwa zaidi ni Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Ulaya umejaribu kupiga kelele katika kile ambacho kimefahamika ama kimezungumzwa kama ni ukatili ama kama ni unyama mkubwa ambao umefanyika katika uwanja wa kivita, kwa kwamba vikosi vya Ukraine vimewaua kinyama na kuwapiga risasi mateka wanajeshi wa Kirusi, na kimewaua kinyama kuwapiga risasi za kichwa na mwisho wa siku kuwatelekeza ama kuwatupa kwenye swimming pool wakibaki pasina msaada wowote ule, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa mambo ya kivita, sheria za mwaka 1984, mambo kwamba uruhusiwi kuua mateka kwa vyovyote vile, uruhusiwi kuua mateka ama kuwatesa kwa mateso makali ni kosa ambalo litakupelekea wewe ama litakupelekea wewe kushtakiwa kwa ujumla wake. Hivyo basi Umoja wa Ulaya pia umetishia ya kwamba basi huenda ukapunguza misaada katika vikosi vya Ukraine. Hata hivyo ni wazi kwamba mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya, kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya yamepungukiwa na akiba ya silaha za kuisaidia Ukraine, na mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya ikiwemo Austria, kama Austria yenyewe kwa mara ya kwanza Austria imetangaza waziwazi ya kwamba haitapeleka msaada wowote ule tena huko nchini Ukraine, na baadhi ya mataifa mengi tu pia amesema kwamba hayatapeleka msaada wowote ule basi huko nchini Ukraine. Lakini pia huko Marekani bado pia ni tete, na Marekani hajatangaza msaada mwingine wowote ule ndani ya Ukraine kwa sababu tayari bunge la Marekani lipo chini ya utawala wa chama cha Republican, chama ambacho kimekuwa kikihoji muda mrefu namna gani Marekani anaweza kuisaidia Ukraine na pesa hizo zinafikaje fikaje, chama ambacho kinataka uwazi zaidi kujua kwamba je, pesa hizo zinafika Ukraine ama basi zinaingia katika mikono ya manyangu au katika mikono ya manyang'au. Lakini pia swala lingine ni wazi kwamba NATO, umoja wa vikosi vya NATO vimeenda nchini Ukraine, vimeingia nchini Ukraine, vimeingia kama private military company, kama ni jeshi la kujitegemea ama kama ni jeshi la kukodi. Kwa hiyo inasema wazi kwamba taarifa ni wazi kwamba baadhi ya vikosi vya NATO zaidi ya 20,000 basi vimeanza kuingia taratibu sana huko nchini Ukraine kama jeshi la kujitegemea. Lakini pia vile vile ifahamike wazi kwamba kiongozi wa Umoja wa NATO amesema kwamba hawataanzisha kile wanachokiita kama no fly zone ndani ya taifa la Ukraine. Anasema kwamba hawataki kujihusisha na mgogoro huo kwa sababu wanaepuka pia kusababisha kile wanachokiita vita vya tatu vya dunia. Kwa katika ucheo. Lakini pia vile vile tayari huko nchini Marekani Donald Trump ameanza mbio, ameanza harakati za kugombania, kutangaza kufanya kampeni ya kutafuta uungwaji mkono na maseneta watakao msapoti kuweza kugombania ifikapo 2024. Lakini pia mpaka sasa ni seneta mmoja tu ambao amesema wazi kwamba yeye atamuunga mkono bwenyenye huyo Donald Trump na si vinginevyo. Lakini pia kingine ni wazi kwamba vikosi vya Ukraine vimeongezeka nguvu. Vikosi vya Ukraine vina nguvu kiasi kwamba walijaribu kuvuka mto Dnipro na kuingia upande wa pili wa Kherson, lakini pia mwisho wa siku ni kwamba wamechezea kichapo ambacho sio cha kawaida na wamerudisha nyuma majeshi ya Ukraine Yamerudishwa nyuma zaidi kwa sababu wajaribu kuvuka mto Dnipro na kuingia upande wa pili wa Kherson, ila wamekutana kichapo ambacho ni kichapo sio cha kawaida, kichapo cha mbwa koko ama kipondo cha mbwa koko. Lakini pia kingine ni wazi kwamba Vladimir Putin yeye yupo bado imara na yeye yuko vizuri, lakini pia vile vile ni wazi kwamba muunganiko kati ya Vladimir Putin na Iran ambao wamesaini mkataba kwamba wanataka kuanza kusaidiana kijeshi, wameungana kwa pamoja ili waunde ama watengeneze silaha nzito nzito, ni tishio kwa Umoja wa Ulaya. Kitendo cha Urusi kuungana, sio Marekani, kitendo cha Urusi kuamua kuungana na kusaini mkataba wa bilioni 40 pesa za Kimarekani kwa ajili ya utengenezaji wa makombora na mabomu na kamikaze za kutosha, imeonekana wazi kwamba ni kitisho kwa upande wa magharibi, lakini pia vile vile ni ishara ya kwamba wa magharibi wanashindwa. Yote hayo yametokea tu kutoka ulimwenguni. Pia kubwa lingine ambalo ni kubwa kuliko ni wazi kwamba huko nchini Indonesia wenzetu wametokewa na tetemeko kubwa sana la ardhi ambao limeua watu wasiopungua 100 kuelekea 200 na wengine wengi hawajulikani waliko mpaka sasa. Huko ni huko nchini Indonesia. Lakini pia vivyo bado ni wazi kwamba bado kuna mapigano makali sana, kuna mapigano makali sana katika mji wa Kherson ng'ambo ya pili, lakini pia kuna mapigano makali sana huko Bakhmut. Lakini pia sehemu kubwa ya Donbas Urusi amefanikiwa kusonga mbele. Sehemu kubwa ya Donbas Urusi amefanikiwa kusonga mbele. Ukirejea hotuba ya Urusi aliyoitoa mnamo mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 5 tarehe 9, alisema kwamba kwa muda mrefu sana Marekani amekuwa akijitapa kama yeye ni Mungu mtu, kwa maana kwamba Marekani amekuwa akijitapa kama ni Mungu mtu, kwa maana kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anapenda kusikilizwa zaidi na ulimwengu, na yeye anasema kwamba kile ambacho Marekani amekuwa akinuia kukifanya basi ametaka mataifa mengine pia yafuate, kwa kwamba utawala wa Marekani ndo unaelekea kuisha ukingoni, na anayekwenda kutamatisha utawala wa Marekani si mwingine ni Urusi. Anayekwenda kutamatisha utawala wa Marekani basi si mwingine pia ni China. Anayekwenda kutamatisha utawala wa Urusi basi si mwingine basi ni Irani, kwa sababu kama nilivyokuwa naelezea mwanzo kwamba vita hivi ni vita kati ya mashariki na magharibi. Watu wengi wanakuwa wafahamu, sio vita tu kati ya Marekani na kati ya Urusi na Ukraine. Hapana, ni vita vya magharibi na mashariki, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana hapo katikati ambao zinashindana. Watu wamechoka na utawala wa Marekani, utawala wa kinyonyaji, utawala wa kimungu mtu, ya kwamba Marekani imekuwa ni taifa ambayo mara nyingi anataka awe yeye ndio awe anaabudiwa katika kila kitu. Sasa Urusi amekuja kulipinga hilo waziwazi, na Urusi amekuja kuthibitisha ulimwengu wa kwamba hatuwezi tukawa tunamwabudu Marekani kama Mungu, lazima mataifa mengine pia apate mwanya wa kujitanua na kufanya biashara pasina vikwazo vingine vyovyote vile. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba hayo ndio mengi katika mengineyo. Niwakumbushe tu watu wa kwamba basi msisahau kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na kitabu chenu kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kwa bei ya mtoto wa mkulima, bei ambayo ni nyepesi tu, ambayo ni shilingi 25,000. Lakini kubwa nyingine kuliko ni wazi kwamba Joe Biden anafikiria tena, anafikiria mbali na kama umri umeenda, anafikiria kama yeye je, kama atagombania tena uchaguzi wa 2024 ama, lakini umri umeenda. Na katika historia ya Marekani ni wazi kwamba hatujawahi kushuhudia Mkatoliki ambaye alifanikiwa kuongoza Marekani kwa vipindi viwili. Na ikumbuke pia katika historia wazi kwamba Biden ni Mkatoliki wa pili kuwa rais wa Marekani. So ni wazi kwamba Marekani kwa viongozi wote waliokuanzia mwanzo kwa George Washington mpaka kiongozi wa 45 hatukuwahi kushuhudia Marekani ikiongozwa na Mkatoliki. Na Mkatoliki wa kwanza kuongoza Marekani alikuwa ni John F. Kennedy, kiongozi ambaye alisemekana kwamba alikuwa na akili kubwa sana, kiongozi ambaye alikuwa rafiki mkubwa sana wa Martin Luther, kiongozi ambaye alisaidia sana watu weusi katika utawala wake, japo Katika utawala wake huo huo ndio kipindi ambacho Marekani alipoteza vibaya sana dhidi ya Cuba mwaka 1962. Hivyo basi wasema kwamba kwa sababu ya umri huenda Joe Biden asitangaze kugombania tena 2024, sababu ya umri umeshakwenda, umri umemtupa mkono, zama zimebadilika. Kwa hiyo ni wazi kwamba atakuwa itaingia katika historia ya wazi kwamba hatukuwahi kushuhudia Mkatoliki nchini Marekani aliyefanikiwa kuongoza kwa misimu miwili. John F. Kennedy aliongoza kwa msimu mmoja, lakini pia vile vile Joe Biden huenda pia akaenda kuwa Mkatoliki wa kwanza ambaye anaongoza Marekani kwa msimu mmoja. Wanazengo, mimi yangu ni hayo, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, basi ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Niwashukuru sana wanazengo, asanteni sana.